Mbinguni hakuna mbingu ya wa TAG. Hakuna mahali utaingia utaambiwa hapa hii mbingu wanaingia wa FPCT. Hakuna mahali utaingia utaambiwa hii mbingu ni ya wa EAGT. Hakuna mahali utaambiwa hii mbingu ni ya Waroma. Mbingu iliyopo ni moja tu, ya watakatifu waliooshwa kwa damu ya Yesu Kristo. Na ndio maana Biblia inasema tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao pasipo huo hakuna atakayemwona Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa leo kuna mashindano, leo kuna mvutano, mapigano, mashindano, mavutano ndio yanayoharibu ile fikra ya kingdom mindset. Kwa sababu sisi tunajenga nyumba moja, sisi tunajenga ufalme mmoja, kwa nini tupigane? Na hii kitu imenishangaza sana nilipoingia kanisani. Nilikuwa Muislamu, nimejengwa juu ya kalma tukufu ya shahadu anna ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Lakini watu wengi ukiwaambia Uislamu wanajua ni kitu kimoja tu. Lakini ndani ya Uislamu kuna madhehebu kama ilivyo Roma, ilivyo Lutheran, ilivyo Anglikana, ilivyo Pentecoste, na wenyewe wana kitu wanaita Sunni, Shia, sijui nini nini. Hizo zote Sunni ukisikia ni dhehebu, Shia ni dhehebu, sijui nini ni dhehebu. Lakini wao tofauti zao za sala, tofauti zao za ibada haziwagawi katika ule Uislamu wao. Kanisa limegawanyika, na Yesu anasema kuweni na umoja kama mimi na Baba tulivyo wamoja, nanyi kuweni na umoja hivyo hivyo. Watu watakapowaona watasema hawa ni wanafunzi wangu.